A strong family. Lakini kabla ya hiyo tutaimba kipengele kimoja cha wimbo 199, upendo ni furaha, ni kweli desturi. Ndiyo. Toni hiyo, mimi si mwimbishaji. Unaniambia ni hivyo, ni hivyo. Aya, ready go. Upendo ni furaha, ni kweli desturi lake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, imefika fursa na wakati wa wewe kunena nasi. Mimi kama chombo niliye dhaifu, Baba, ukanitumie ili Baba niweze kushuka, jina lako likihimidiwa milele. Baba, kuna roho chafu ambaye anasukuma watu kuanza kusukuma viti. Baba, ikemee katika jina la Yesu Kristo. Kuna roho Baba ya kuleta usingizi watu wako wanapojaribu kusikia hotuba kutoka mbinguni. Baba, komesha roho hiyo katika jina la Yesu Kristo. Roho yule ya kulilisha watoto ikatae Baba kwa jina la Yesu Kristo. Roho yule wa kutusukuma tutoke nje, Baba, komesha kwa jina la Yesu Kristo. Nena nami, nena na wasikilizaji wote, tubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Nilisema introduction yangu ni part of mahubiri. Mimi nimeoa, nina mke, lakini fungu tulilopata kitabu ni cha Isaia 8:18 ilisema, angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara ya ajabu katika Israeli, zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akae katika mlima Zayuni. Ndugu, pongezi kwa kuleta familia yako. Mama, hata kama hajaleta mume, si mnaona kabisa ni wife material. Unajua kuna tofauti kati ya slay queen na wife material. Shida ni wanawake wengine wako na wivu. Simama mama, wakishikwa na wivu tutawaombea watoke wivu. Na utoe kikoi, waangalie kabisa ni wife material, sio slay queen. Simama hapa. Mwenye ako na wivu, asante. Wasikuangalie sana, wengine wanaweza asante geti. Unajua kuna wengine wanaweza anza kuleta shida mbaya mbaya hapa. Mimi pia nami nimeoa, niko na mke, sijasema mume, niko na mke wa jinsi ya kike. Hello, I have a female wife and several kids. Niko na mke very beautiful. Very beautiful. Si wewe, si beautiful kwenu. Niko na mke very beautiful na watoto kadhaa, wote wanaitwa Apps. So mama Apps na wajamaa wakanituma salamu, mnazipokea. Na kando na hiyo, kijana tuko naye hapa. Kama umefika miaka 30 na haujaona msichana, tutakuombea na wazee wote leo hii. Alafu dada, kuna wanaume wengi wako katika kanisa, alafu unasema ati sijawahi ona mtu. Tutakwambia uende katika kitabu cha Yohana 9, uende uguzwe mara ya pili na Yesu. Shida si wanaume wanakosa kwa hii kanisa. Yaani ukijaribu kuangalia mpaka vile wote ni wamama na wazee, si kuna vijana wanaume hapa? Alafu unaniambia ati sijawahi ona. Shida unataka kuapproachiwa na mwenye ako na V8. Hiyo V8 wewe ulinunua. Ng'eng'aneni mnunue na yeye. Uliza wamama zenu. Ukidhani wao ni digital, nyinyi ni digital na wao ni analog. Mimi sasa nimekuja. Mnanionaje, niko digital ama analog? Tutaenda na nyinyi leo digital. Lakini kwa taarifa yako ndio nikapeana hii kama mahubiri yangu, ndio msinifuate wasichana, halo, msinipigie simu mkaniambia ati mchungaji ulikuwa handsome. Ashaniambia, nishasikia mara mingi. Kwa hivyo mimi niko ndani ya ndoa zaidi Zaidi ya miaka 14. So msichana usiniangalie, na wale wa mama wadogo wadogo msiniangalie, nimependwa vya kutosha. Kwa hivyo kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26, tuanze hapa hapa hapa. Lazima tuanze na mahali inaanza, na nataka mama huyu mtoto aniambie yuko wapi. Mamake mtoto huyu. Huyu ako wapi? Ako na mtoto mwingine. Babake ako wapi? Oh, hayuko. Aenda kwa mama. Na akisipoenda, shemasi utaniambia kazi yako. Si wa kiume, rudi. Shemasi wa kike atafanya hiyo kazi. Mwanzo 1:26 mpaka 27. Na wazee, ninapoongea mambo hii mkuwe tahadhari. Nina wanaume wengi sana ambao hawawezi kushika watoto. Mimi natoka katika jamii ya Kalenjin, na to make the matter worse, jamii ya Kipsigis ambaye wamama na watoto wako klasi ngapi? Na wote wanaitwa mtoto. Kwa hivyo saa hizi mwingine angeniambia hawa ni watoto wako, ningesema ndio, hasa Kipsigis. Na ni hatia kubwa sana Mkipsigis kuonekana ukitembea na mume wako na mke wako, wacha hata hivyo, alafu ifanye makosa, mkuja hapa mbele kwanza kukaa hivi, hata itakuwa ni aibu. Lakini mimi nimempokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa leo tunataka tujue Mungu alifanya nini. Mwanzo 1:26 na 27, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Napenda sehemu ya mwisho ikasema, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Alimuumba nani? Kama wewe utafikiria umesoma kabisa, kisha wewe ni mwanadada, ukaja ukatuambia ya kwamba ati umepata mwanamke mwenzako, munataka kufunga ndoa, my friend, heri tuambie Mungu usione kesho. Na kama uko hapa urepent, maana lazima tuambie Mungu kama uko na tabia kama hiyo, tutaomba Mungu tukuje mazishi yako wiki hii inayoanza. Kama wewe ni mwanaume utafikiria umesoma sana, unataka kutuletea mwanaume, my friend, you are not a learned fool, you are a fooled fool. Mungu mwenyewe, yani Japanese akatengeneza Toyota gari, akasema petrol only. Ukakuja na kimbelembele yako ukachukua Elianto kwa sababu atiko 5 liters, na umeona hutafika kanisani, acha niongeze 5 liters, ukamimina Elianto, utafika kanisani? Kile alichoanzisha Mungu alijua. Ukisema ni petrol only, ni petrol only. Ikisema ni mwanaume na mwanamke, ni hivyo. Kwani alikuwa mjinga? Si angetengeneza wanaume wawili? Wacha niongee na ndugu hawa wafuatao. Ndugu yule ako pale nyuma ameketi, msiangalie nyuma. Alikuwa amesimama akakuja mpaka hapa mbele, akapewa kipaza sauti akaongea, tena amepewa mara ya pili akaongea. Na huyu dada, wacha niongeleshe nyinyi dakika moja tafadhali. Huyo umeenda kwake, ulipewa na Mungu. Hata kama ulifikiria wewe ndio ulichagua, Mungu ndiye alikupatia mawazo na akakupatia macho. Kesho ukiona mwingine anajua kuimba, dada, unajua jamaa, simama na uketi haraka wasikuone. Ni dada tu ndiye alikuwa anamwambia amekuona. Ukiona mwenye anaimba bass kama huyo na wako anaimba tena, tafadhali usimtamani. Tosheka. Mungu alikupatia huyo na ni huyo pekee yake. Mungu alipoumba hawa wanadamu sasa hawa, akawaambia, Mungu akawabariki, mstari wa 28, akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki na nini na wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kiendacho juu ya nchi. Swali, Mkifikiria tunataka kuleta hii mambo ya ujinga ambayo walisema LGBT, ati mnataka kuleta kwa dunia, mnafikiria tutatoa wapi kanisa watoto? Elders, mkiondoka mwanze kutembea hivi, mnafikiria nani atakuwa elder? Watoto wote wameenda na wengine wamekuja ambao ni mang'aa. Ninapoongea hivyo, mwingine akaniambia, lakini kanisa la Sunrise hatuna hiyo maneno. Lakini katika kanisa la Kiadventista nimemwona mmoja Ujerumani akajitangaza. Ungetaka tufanyaje? Huyo alipoanza, mwingine si anaweza fuatia. Na si ni kanisa letu. So lazima nianze na hilo, nitoe tahadhari. Niseme Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke na akasema tupate watoto. Na aliposema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, hajasema wewe uijaze nchi. Halo? Wanaume mnanisikia? Haijasemekana wewe uijaze nchi. Kwani ukijaza nchi na mimi nitafanya nini? Na huyu atafanya nini na huyu? Wewe zaa wenye wanatosha compound yako, ni zaa wenye wanatosha compound yangu na compound nyingine na nyingine, tujaze Kenya, wa Uganda wajaze Uganda, wa Tanzania wajaze Uganda. Wacha kujaza dunia, zaa unaoweza kuwatunza. Mungu ndio mwanzilishi wa familia. Na kama kuna mtu ambaye hapa umetaabika, nataka kuongea na wale ambao wamefanya kitu inaitwa break up. Shida ni moja. Ukiona glass inavunjika, ujue haiko imewekelewa kwa meza mahali flat na haiko imewekwa chini. Ilikuwa imeshikiliwa na mtu ambaye yuko careless. Unapokosa, kina dada mnanisikia vizuri? Nimesema nini? Wewe si dada. Kina dada mnanisikiza vizuri? Halo, habari zenu? Mnanisikiliza? Nimesema nini? Unapokosa kufanya Mungu origin, ukaona jamaa kwa sababu ako na kipato, hana sura, ati yake si handsome, simpendi. Jamaa anakung'ang'ania, unasema sasa nitaenda kukula hewe skuli, anaimbaga tu na longi moja, si uende mnunulie. Akikupenda na ametoka kwa Mungu, ng'eng'ana na yeye. Na mwambie Mungu asanti. Usipoanza na Mungu ukampatia your delicate kama glass, your delicate heart, ataenda acheze cheze naye kwa sababu wewe Cherono ulimpatia na ako na Wamboi, anashikaia kibalance, inaanguka, moyo wako utavunjika, unaanza kulia, he broke my heart, he broke my heart. Who broke? Who gave him? Who gave him? Hello? Who gave him your heart? Si ni wewe? Wacha niwapatie nzuri. Mwanaume, mwanamke uko hapa, hujaoa, hujaolewa na unataka kupata mtu, ambia Mungu nipatie. Akisha kukupatia, si yeye ndiye amekupatia. Chukua moyo wako, mpatie Mungu, mwambie shika, alafu upatie Kiprotich. Hello? Ladies, uko hapa? Mungu nakupatia moyo wako, upatie John. John akipatiwa na Mungu, anapewa kwa kuwa Mungu anamvalue. Halo? Hakuna siku ataivunja. Wanaume mko hapa? Wacha kupatia kila lady, unampata moyo wako. Na unasema wa kanisani si romantic. Patia Mungu uone. Kwani nafikiria Mungu si romantic? Uliza Mungu. Ni very romantic hata akikosewa. Hakuambii explain, alafu mwambie I can explain. Before you explain atakuwa amekuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka hapo. Kama huanzi na Mungu utateseka. Dunia iko na shida, na usipoanza na Mungu utateseka maisha yako yote. Na ninaposema hivyo, kuna familia, nimefika kwenu sasa. Kuna familia ya mwanaume na mwanamke. Kwa nini sijasema elders mume na mke? Hawajawahi kuwa. You are cohabiting. Kuna mwanaume na mwanamke hawajawahi kuwa mume na mke. There is a man in this church and a woman in this church who are not husband and wife, yet they have children. Na kwa sababu umechaguliwa kazi kanisani, haimaanishi nyinyi ni mume na mke. Swali. Hata kama mliambiwa muulizaje swali kwa nini, ninauliza leo. Ni wangapi kuwa faithful?
Kwa kusimama, mimi sitaki mikono. You never know why God sent me here. Ni wangapi wamama na wazee wako ndani ya hii kanisa hawajawahi halalisha harusi yao ikaanzwa na Mungu kwa halali kwa ndoa ya kanisani? Simama, nataka kuomba pamoja na wewe. Niliambiwa mahubiri yangu ni tofauti sana leo. Kuna wanaume na wanawake mpaka mumezaa watoto na hujawahi halalisha ndoa yako kwa Mungu. Hiyo inamaanisha hamkuanza na Mungu. Mlikutana popote, mlikutana mkaishi, mkafikiria mumefika. Simama, hata kama wewe ni church elder ama wewe ni nini, simama. Na wapatiana dakika chache, siambiwi ati hawako. Family life. Kuna watu wazee na wamama hawajawahi fanya harusi ama hawajafungiwa ndoa kanisani na wako hapa ama hawako kwa hii kanisa. Nimesema wasimame. This is a privilege. I'm giving you a privilege. Asante dada, asante kina dada hawa ambao wamesimama. Wewe unaangalia na wewe umehalalisha yako. Si ujiangalie na usimame. Kwani kina dada peke yake na mwanaume mmoja tu? Yes, wanaume msimame. Nataka kuwaombea. Mimi najua mjaisikia mahubiri inaenda ikiombwa katikati. Hii ni fani leo. Natangaza mara ya mwisho, kuna mtu ambaye ameingia katika family, ako na mpaka watoto, ama hata una watoto lakini una yule unamuita mke ama unamuita mume wangu, na hamujalalishwa kwa ndoa. Tafadhali simama, hiyo ndio ya mwisho, alafu niombe. Je, kuna mwingine? Usije ukakosa kuombewa alafu kasema ati alikuja akaharakisha. Sijaharakisha. Hata kama nitakomea hapo, lakini iwe imefanyika kitu cha maana. Wale ambao wamesimama, je, kuna yule ambaye mwenzi wake hayuko hapa? Inua mkono. Yaani your spouse is not here. Taarifa hii wafikie. Sawa sawa? Nitawaombea hawa in absentia, lakini taarifa hii iwafikie kwamba kuna mtu alikuja kanisa letu, Mungu sio amemtoa kona gani, lakini amekuja kutuletea taarifa hii ya kwamba hatukuanza na Mungu na lazima tuanze na Mungu. Mtaanza kivipi? Hapa ni town na registrar ako ama hayuko? Si wako pale kwa ni DC ama ni county commissioner? Whichever. Tafadhalini, wiki hii endeni mregister. Haihitajiki vitu vingi. Tafadhali muende mregister. Kama mnataka niwapatie 1 2 3 yenye inahitajika, nyinyi ni watu wazima, lazima nieleze. Hakuna haja. Lakini nataka kuwaombea kwamba shetani asije akaondoa mmoja wao wenu kabla hamjahalalishwa. Nataka kuwaombea jambo la pili, kwamba Mungu awape msukumo, muwe example kwa watoto wenu. Tunaomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nalete ndugu hawa na dada hawa ambao Bwana wameishi ndani ya Kristo Yesu, lakini hawakutambua ya kwamba si vema kutoanza na wewe. Haujachelewa Bwana, ila naomba Bwana kuanzia leo ukaanze na wao, ukawaguze mioyo yao, wakaweza kukata uamuzi, wafanye registration na matangazo yaanze kanisani, hata kama itakuwa tu ni ndoa ya kawaida ya sabato ya kawaida. Baba, ukawabarikie, pasipatikane na mauti katika mmoja wa familia hizi, walio hapa ndani ya kanisa ama walio nje, popote walipo Baba, wasipatikane na janga lolote kabla hawajakutanishwa katika jina lako Yesu. Uwalinde, uwahifadhi, na wanapoanza na wewe Baba, ile mibaraka ambayo Bwana hauko umefungua ukawafungulie. Kuanzia jioni ya leo waanze kuona Baba njia zikifunguka kwa sababu ya uamuzi wa kusimama. Asante Baba kwa maana umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tumesikizana? Muandikishe majina. Kiongozi, tuko na wewe. Elder, unfortunately sina namba ya elder in charge of family life, lakini sababu niko na elder moja Kemboi, I will follow you up. Na uzuri niko na pastor namba yake, I will follow up. Nisikie ya kwamba mumeenda mumeregister, ianze kutangazwa kanisani.
So kabla ndugu yako itabidi mung'eng'ane na wazazi. Unaweza watangulia, maana yeye alisema utawafuata. Lakini mimi alikuwa anaitwa nani? Eunice ama Paris. Paris na yule kaka Keter. Wazazi, next ni yenu ambao mmesimama. Mungu ndiyo mwanzilishi wa familia na yeye peke yake ndiye anaweza kustawisha familia. Katika kitabu cha Mithali 19 mstari wa 14, nyumba na mali ni urithi mtu anaopata katika mtu apataye kwa baba yake ama katika wazazi, bali mke mwenye busara, mume mwenye busara anatoka kwa Mungu. Na wacha niwapatie warning. Mungu hapatiani mke ama mume kama chakula. Siku ile utaomba Mungu nipatie mke ashuke run for your dear life, hiyo haitoki kwa Mungu. Na uache kukaa kama yule Mungu anasema, Mungu ninaomba unipatie mke, unipatie mke. Waacha hiyo. Ambia Mungu akupatie macho uone yule ambaye amekutengenezea. Biblia imesema nyumba na mali ni urithi mtu anapata kutoka kwa Bwana, bali mke ama mume mwenye busara anatoka kwa Mungu. Hajasema anapatiana, anatoka kwa nani? Kumaanisha Mungu amekutayarishia yule wako tayari. Na kama amekutayarishia, kitu kinachotakikana ni nini? Baba Mungu wangu, nifungue macho nimuone. Haleluya. Wacha kung'eng'ana na macho yako, yatakudangana. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote. Mtegemee Mungu akufungue macho umuone yule. Usitegemee akili zako. Mithali 3 mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Wacha kutegemea na roho. Shida ni wale wa generation saa hizi, especially wale ambao wako colleges na universities. Mimi naongea na nyinyi sasa. Ati unajua sasa hata nikimwona sisikii kitu kwa roho. Hiyo roho yako hiyo ni mdanganyifu. Hata nilipomwona tu nilisikia kitu kamepita kwa moyo. Wacha hiyo itakudanganya. Uliza sisi, tutakueleza vizuri ya kwamba unapofunguliwa na Mungu macho utamwona yule wako halisi tena wa kipekee. Mungu ndiyo mpaji na lazima tumtegemee katika kila jambo. Mimi nakata cross, nikienda kwa vijana nirudi kwa wazazi ili wote twende pamoja. Nini kilifanyika? Kama Mungu sasa alitupatia kila kitu, ametutengenezea kila kitu. Sikia vile vilifanyika katika kitabu cha Mwanzo 2 aya yake ya 15. Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamtoa mtu huyo akamweka katika bustani ya Edeni ailime. Halo? Kama mume wako, naanza na wazazi, kama mume wako ni yule mtu anatoka anaenda town, anaenda pale mtaani kuzurura, usimwambie, wacha nimwambie kwa niaba yako, koma. Ukimwambia utauma rungu nyumbani. Unajua kuna Waadventista wengine hapa ni wazuri, watakusikiza. Unamwambia ati hata amesema koma. Ukifika nyumbani, nani ulikuwa unaambia koma? Mimi ni mume ama wewe ndio mume wangu? Utapigwa ngumi. Wacha mimi nimwambie kwa niaba yako, kwa sababu mimi nitatoka hapa niende kwetu. Wanaume wale mnazurura ovyo ovyo, hamlimi ama hamfanyi kazi yoyote, koma. Kuna mtu ambaye mmoja ameitikia hapa tu peke yake, nimesikia. Koma kabisa. Bwana Mungu akasema, mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. In short, kitu kinachotakikana katika familia ni mtiririko wa vitu. Tunaanza na shamba. Mungu akaumba, akatengeneza shamba la Eden, akamuumba mwanaume ambaye ni Adam, alafu akamuumbia nini? Mwanamke. Wewe mwanamke yeyote yule, wacha kufanya reverse roles. Kuna wanawake ambaye anasema mi bora nipate mwanaume yote nitamtunza. Wewe utamtunza? Hiyo ni reverse roles. Mwachie Mungu afanye kazi yake. Enda kwa mwanaume anayejituma. Na nyinyi wazazi, mtu akikuja anasema anataka binti yako, muulize, una kazi yoyote? Kuna kitu unafanya? Afanye biashara, afanye mauzo, afanye business, ama afanye ukulima, ama ameajiriwa, ni sawa. Lakini akikwambia bado natafuta, mwambie tu, ndugu ya kijana yangu, kuja nikuombee. Unanisikia wazazi? Muombee hivi: Baba, kwa jina la Yesu, naomba Huyu msichana wangu na wasichana wote ndani ya kanisa hili waepushie vijana kama hawa. Na baba, vijana kama hawa ukaweza kuwaondoa wasisumbue wasichana wetu mpaka siku ile watawajibika. So kina dada, kama mtu hajakuonyesha chochote, akuonyesha mali yake ama akuonyeshe chochote, mwambie unajitumaje? What do you have for an income? Unafanya shughuli gani? Sio hustling. I want you to show me what are you doing. Kama anashona viatu, akuonyesha anashona viatu. Yes, uridhike, ndio hapo anapata riziki. Lakini kama ni mtu wa kuzurura, wachana na yeye. So tunasema tunatoka kwa Adam tuende kwa Eve. Hivyo ndio Mungu alifanya. Unaona? Kwa hivyo kabla mtu hajakuonyesha chochote, akuonyeshe kibarua chake. Ni nini anafanya? Ndio mwanaume sasa ujitokeze, ndio utafute msichana. Na kama mume wako hajitumi chochote, na wewe ulifanya bahati mbaya ukamleta ukasema nitamtunza, tafadhali enda chukua loan, mpatie hizo fedha akafanye shughuli, akaanzishe biashara. Na wacha kumshauri, muulize tu, ungetaka nikutafutie pesa kiasi gani, mtaji ama capital, ufanye kazi yenye unataka. Akwambie mtafutie pesa kama itawezekana. Na wanaume, nawapa tahadhari mliooa, kama mke wako atakuja, wasema unanisikia? Mke wako akienda atafute kipande cha shamba. Nimesema nini? Wanaume wamusikii. Yaani amenunua plot na ameandikisha kwa jina lake. Amefanya nini wanaume? Ninawaomba kwa jina la Yesu Kristo usijenge. Nimekuja karibu na nyinyi ndio mnisikie. Ninawaomba kwa jina la Yesu Kristo msijenge. Jambo la pili, kama atanunua gari, logbook iko kwa jina yake, na akwambie chukua ukafanyie biashara, usiringe, fanyie ukijua ni mkopo. Hiyo nimemaliza, usiniulize kwa nini, sina wakati. So ninaposema ya kwamba lazima ujue shamba la mtu, Eden inamaanisha kibarua, kikazi anafanya kazi, anajituma. Ninaposema mwanamke, tafadhali ona shamba ya huyo jamaa, ona kibarua anajituma, ona kazi. Asikwambie mimi nafanya town, si ustorm, kwani Eldoret ni mbali? Kwani Nairobi ni mbali? Si uende, enda angalia anafanya kweli. Ninajua mwanamke mmoja, yeye amesoma tu, amesoma vizuri. Akaenda akapata jamaa, akamwambia mimi nafanya kwa ofisi, anavaa suti hivi, alafu anatembea hivi. Anaenda anakaa hivi. Kazi yake ni kusoma magazeti, hata anunui, anakaa hivi. Alafu anaenda anapata jamaa hapo, ni aje boss? Hata siku hizi uninunulie kachai, ananunua kachai, anapiga raundi, jioni anarudi. Alafu anaambia msichana anafanya nini? Nafanya kazi, nimeajiriwa. Iliposhindikana ikashindikana, wameoana, jamaa akaanza ulevi. Makofi pap nini? Wewe wacha kutaabika, angalia huyo mtu ako na Eden kabla hujaanza kujisumbua na yeye. Alafu jambo lingine, wanaume, before you reproduce, kabla hujaenda kuzalisha mtoto wa watu, umezalisha biashara. Halo, umezalisha shamba. Nimeona shamba kubwa liko hapa, nikaangalia nikaona imekauka, nikasema yenyewe hapa Mungu atafanya kitu, na si amefanya. Na bado mvua ya usiku itakuja. Kama huamini shauri yako, lakini ujue itakuja. Na Mungu akileta mvua, endeni mlime. Wale ambao wanaume ambao mko na shamba, limeni kabla ya kwenda kusumbuana na kusema nataka kuoa. Umezalisha shamba kwanza, ndio kuja uzalishe mtoto wa watu. Umezalisha shamba, lazima ujitume ufanye kitu. Never make a girl pregnant before you make the ground pregnant. Sasa nini kiliharibu familia pale mwanzoni? Tunahitaji tujue nini kiliharibika pale mwanzoni. Mwanzo 3:16 mpaka 19. Nasoma tu kwa haraka. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Na samahani, acha nianze. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti niliyokuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni, na kwa jasho lako la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa nini? Kwa maana wewe u mavumbi, na mavumbini utafanya nini? Utarudi. Yaani Mungu alipoumba familia, waliokuwa watakatifu wakafanya dhambi. Na walipofanya dhambi, Mungu ambaye ni mwingi wa upendo akaja kuwatembelea. Na huyo huyo shetani ambaye alisumbua Adam na Hawa alihama Kenya, si ndio? Halo, alihama Kenya. Wazee, mnasema alihama, si ndio? Bado ako. Na lakini siku hizi asumbui familia. Oh, business number one of the devil was to destroy families. Jukumu la kwanza la shetani ilikuwa ni kuharibu nini? Familia. Na Mungu sasa hivi anataka kurejesha familia zetu zirudi back to Eden. Na kwa sababu shetani bado ako katika vita ya kupiga familia kuanzia kule Edeni mpaka sasa, lazima tuweze kuwa na macho ya kuangalia. Tujue ya kwamba shetani anatupiga na anatupiga kwa njia tofauti tofauti, lakini Mungu amekuja ili kurejesha familia zetu katika upya wa kitambo. Kwa hivyo lazima tumruhusu Mungu ambaye anajua kurejesha familia arejeshe familia zetu katika uzuri uliokuwa. Ninaposema hivyo, ninajua kuna watu ambao wako singles ndani ya kanisa. Katika kanisa letu tunawaita Anna family. Yaani Anna's family, familia ya Anna ambaye alikuwa katika Luka chapter 1 ambaye alikuwa mjane. Kuna wajane na kuna wagane. Unfortunately wagane hawako wengi kanisani, yani widowers hawako wengi kanisani, wanaoa haraka, lakini wamama unaopata tuko na widows. Ndiyo, ni kwa sababu haikuwa mpango wa Mungu wakae vile, ni shetani aliingilia kati, na ni lazima Mungu akuja akidhi mahitaji ya widows katika kanisa hili. Oh, hawako? Nilifikiri watasema amina. Nimesema ni wakati wa Mungu kutembelea wajane katika kanisa hili. Ni wakati wa Mungu kutembelea kila familia. Nimeona katika familia nyingine mama kabisa amelea msichana wake amekuwa mzuri. Baba ni mtu mzuri kabisa, ni kiongozi wa kanisani. Baba ni elder, mama alikuwa ni treasurer. Anaambia msichana, "Jane, amka twende kanisani." Yaani ni saa 2:30 bado msichana watu analala. Alipo mama akaenda akamwamsha akamwambia, "Sio mke, unaona tunachelewa twende kanisani." Akasema, "Mom, situmii." Wa mama, nimesema nini? Ati unasema nini Jane? Nimesema mom, situmii. Utumii nini mama? Akasema situmii church. Unamaanisha nini? Yaani hata wewe Mkristo unasema hivyo. Akauliza, mama, ushajisikia nikijiita Mkristo? Si nyinyi ndio mnaniitaga? Mimi sijajiita Mkristo. Hiyo ni vita ambayo shetani anapiga familia zetu, na ako katika business ya kupiga familia zetu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 7 unaona ya kwamba Mungu mwenyewe, utasoma katika mstari wa 7, mstari wa 9, wacha niwapatie mstari wa 7, mstari wa 9 na mstari wa 21. Unapata Mungu anapotembelea familia wanapeana vijisababu, lakini bado Mungu hajaachana na business ya kutafuta familia. Kuna watu ambao ninapoongea hivi, wazazi mko hapa, unajua vizuri sana watoto wako siku hizi hawaendi kanisani. Umeombewa, wameombewa na umesema kwamba imeshindikana. Leo hii nataka unong'onezee Mungu, mwambie tembea. It is time Mungu akuje na miguu yake, atembee tu pale kwa garden, atafute mtoto wako. Halo, ninapoongea hivi kuna wamama saa hizi mnataabika sana, unasema I wish mume wangu angekuwa anasikia hii maneno. Hayuko na haendi kanisa yote. Wengine hata walikuwa wanaenda saa hizi walevi wako huko. Wengine hata mmepewa time, mmeambiwa ukimaliza kanisani urudi haraka. Ninawapiti. Ni wakati umwambie Mungu kwanza, anza garden yangu, teremka nyumbani, kutana na wewe jamaa. Kwani kama Paul mwenyewe Sauli alikuwa muuaji, hakumshinda Yesu, kwani ni huyo wako? Na aliwahi kukuua. Sauli alikuwa anaua tena Wakristo kanisani. Hakushinda Yesu. Akikutana na huyu mwanaume, huyo mtoto ambaye ameshindikana atabadilika kwa jina la Yesu.
Ni wakati wa sisi kumwambia Mungu, come, come in person, wacha kutumana. Usitegemee hata maombi ya wahubiri, usitegemee maombi ya kutembelewa nyumbani. Tafadhali ambia Mungu, njoo wewe binafsi, uone kama hatakuja. Ni wakati wa Mungu kutembelea familia zetu. Mungu tena hajaacha binadamu. Katika nyakati za Nuhu, Mungu alipoona kizazi cha binadamu wamezidi katika usoni pa nchi, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya yake ya 5 mpaka 18, mpaka 8, uruka mstari wa 18. Mungu akatafuta Noa. Hakumwambia wewe umeokoka peke yako. Alimtafuta yeye na mke wake, na si na mke peke yake, na mke na watoto na wake wa watoto wake. Kumaanisha Mungu anakujali wewe na mke wako, wewe mke na mume wako na watoto wenu, hata kama watoto wenu wameoa kutoka mahali wameoa. Sijapata katika Biblia mahali watoto watatu wa Noa, Shem, Ham na Japheth, nimeambiwa ya kwamba walioa wakaenda wakaoa kwa Wakristo. So kwa sababu hii nchi ilikuwa mbaya, huenda hata walikuwa wameoa watu wasichana wabaya, lakini hata kale wameletwa kwa compound yako. Mama, halo, wale wasichana wameletwa na vijana wako kwa boma yako, usiseme wametoka kwa wachawi. Wakati Mungu anataka kuokoa familia yako, hata hao wanataka kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wachawi nao hawataki Yesu? Hata hao wataokolewa. As long as mtu ameingia kwa compound yako, aingie katika safina. Na ni wajibu wangu, wajibu wako, tumwambie Mungu, ingiza hao kwa safina. Katika nyakati za Sodoma na Gomora, Mungu alijaribu kuokoa familia ya Lutu na akawaokoa katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari wake wa 12 na kuendelea. Akaenda. Yaani kuna watu ambao wako vichwa ngumu. Kama mimi ningeambiwa nichague watu ambao wako wazuri kanisani nyakati za zamani, ningesema Noa njoo. Lutu singemchagua, ni criminal. Yaani mtu anakuja mpaka anakuambia chukua watoto wako tuendeni, alafu bado unanyesha unasema, na wewe umeona ni malaika kabisa, ni malaika. Anakuambia tokeni tuende. Unasema si wacha tuende tuitane watu wengine wenye walio wanataka kuwa wasichana wangu wanaweza taka kukuja. Wacha niende. Tuendeni, tuendeni Lutu. Imagine hakwenda, Biblia inaniambia walivurutwa. Ama mimi nasema vitu strange. Umeona walivurutwa? Malaika akawashika mkono, kisha walipotoka akawaambia kimbieni Zoar, mjiokoe nafsi yenu. Yaani kuna watu mpaka malaika wanawavuruta kujaribu kuwasiri. Yaani umeombewa, wachungaji wamekuja wamekutembelea, wale wanakuja stewardship of prayer wamekuja wamekutembelea, wakati wa family life wamekutembelea, umekuja, yaani mpaka malaika anataka miujiza zingine zinafanyika ndani ya familia ili ujaribu kufunguka macho na uokoke. Bado kuna watu wanaotaka kuokolewa. Unaona huyu mama anaitwa Mrs. Lot. Unfortunately hajatajwa jina, maana inaweza kuwa ni wewe. Hello, inaweza kuwa ni nani? Ni mimi. Huyu mke wa Lutu alipoteza maisha yake hata baada ya kuhubiriwa na malaika, hata baada ya kuvurutwa na malaika, hata baada ya kuongozwa na malaika. She was nearly saved, but she got lost eternally. Imagine, alikaribisha malaika nyumbani mwake. Ya pili, malaika wakamshika mikono. Ya tatu, akapoteza maisha baada ya kusaidiwa. Baada ya mahubiri haya, usikubali maisha yako yakapotea katika familia yako. Mwambie Yesu kitu. Mimi nina watoto, nimewaonyesha watoto wangu, hata yule mdogo yule kabisa ananyonya, mmemwona hapa sasa hivi ni mwaka mmoja, lakini nikifika akiona anataka kutoka, heri kunyonya iachwe, tuandamane naye kwanza. So nikigundua ni wakati wake wa kukula, akuje chini yangu tukule na yeye ashibe. Nimwambie akitaka kunyonya nimwambie ndanyonya. Ananyonya alafu anatupa macho. Ananiangalia. Saa zingine anaenda kwa mama yake, akiona nimeshiba na mama mkono, anaona huyu jamaa anataka kuhepa na chakula chake hajatembea chini vizuri, so anatambaa chini na unajua alikuwa anashikashika chakula cha mama yake, hataki kujua niko na soup, anakuja ananishika hapa na anataka nimpandishe wapi? Nimshike na chakula chake chote. Kwani unafikiria nitampiga? Ninamshika naambia dadi, ninamketisha wapi? Kwenye mapaja yangu. Huyo ndio baba yako wa mbinguni. Kuna baba yako anakupenda zaidi ya mzazi, anataka kukuokoa.
Haijalishi mlipigana jana ama hamkupigana, hiyo ni uchafu umeshika na baba yako ndiye anakusafisha. Mimi siambiangi mtoto enda ajisafishe, namshika alafu naambia mama yake, hebu niletee maji. Kijana mmoja anakimbiza maji na mnawisha mkono. Hajui kunawa, mimi ndio anafanya nini? Baba yetu ako tayari kutuondolea hizo makosa za kifamilia. Wewe mtoto ambao umekuwa ukituzi wazazi, ukiambia ni kwamba akili imerudi hivi, wacha leo hii Mungu anaweza kukusamehe. Wewe ambao umefikiria kwamba lakini sasa mtumishi, mimi Kenya nimefanya kwa familia yangu hata sioni. Imagine niko na mpango wa kando na juzi nilishalisha hiyo yote uchafu mpatie Bwana, ako tayari kukusafisha na kurekebisha familia yako. Kuna watu wengi sana wamekuja kwenye hizi pulpit, mtaenda motoni. Mimi siwaambii mtaenda motoni. Kuna good news. Yesu anataka kurekebisha familia hizo. Ndiposa leo hii amekuletea ujumbe mzuri sana ili urekebishe familia vile ulivyo mchafu. Yesu anataka kutakasa familia hiyo. Shetani ndiyo mwanzilishi wa kuharibu ndoa zote, na ameharibu kwa njia mingi sana. Njia ya kwanza, kuharibu mahusiano kati ya wanandoa. Wewe mwanamke unapigana na mume wako ati ya kwamba alikuwa na mpango wa kando. It is unfortunate kwamba kuna Wakristo Waadventista wa Sabato mnaoniona hapa, si ni kanisa langu, mnaniona hapa vizuri sana, lakini mume wako, mke wako, hata pin, sijasema M-Pesa ya kufungua simu, hiyo simu yako uko naye hajui. Halo? Kuna watu saa hii mko na tabu sana. For information, mimi pin ya simu yangu, niko na smartphone, mke wangu ako na smartphone. Lakini pin zetu zote ni ngapi? Moja. Ukipenda uchukue, hiyo ni yako, lakini kwangu mimi ndio nasema pin ya M-Pesa ni ngapi? Moja. Usije ukakaa kama familia nyingine, mume alikuwa na 100,000 clean M-Pesa money. Mke hajui pattern. M-Pesa, kabla hujaguza M-Pesa inakuitisha pin nyingine tena, unaweka kapata nyingine. Alafu M-Pesa iko na pin. Hakuna mtu anajua. Mama hakuwa na pesa saa hiyo, mzee amegonjeka, anafanya hivi. Amenataka kukimbizwa hospitali, taksi imeletwa, jamaa anasema ya mafuta. Mama anajua kabisa mzee ako na pesa, lakini atazipata wapi? Mzee afanya nini? Mzee anafanya fanya hivi. Sasa mtu wa kutafuta mzee atafute pin. Kitambaa chole hivi atajua 30 iko wapi? Mzee alikufa, pesa zikachukuliwa na Safaricom. Yako itachukuliwa. Lazima tuwajulishe watoto wetu, wake zetu, waume zetu hizo vitu. Sasa si akijua si atachukua. Shida ni kwa wanaume. Kama hauna mpango wa kando, weka hiyo simu ionekane, wache ionekane. Unataka kwenda bathroom, unataka kwenda nayo. Unataka kwenda chooni, itaanguka chooni. Mimi ikipigwa namwambia, ananiambia simu inaitana, chukua. Na kama ni wakazi, si utamwambia ako kwa bathroom. Si atamwambia, si achukue amwambie mume wangu hayuko, ameenda chooni. Kwani itakuwa ni makosa? Hata nimeona kila siku, ninaona Jane ndiye anapiga kila siku. Jane ni nani? Na pengine mimi ndio mdosi, Jane ni secretary. Na kwa sababu nimechukua kanafasi kidogo, nimemwachia kazi yote, anapanga. Kitu kishindikana kidogo, hizi mahesabu zinaingiaje? Boss. Kikiingiana kidogo, ni deposit check, boss. Sasa wewe unataka kusumbuka na hiyo, si utaenda stress. Dunia iko na shida mingi, mingi. Wewe mwenyewe uko na shida yako binafsi. Wewe mama, hormones kwanza hazikataa, zinakataa. Hazibalance kila siku, zinaenda zikienda upside down, zigzag zigzag, zinakusumbua. Jambo la pili, watoto wanakusumbua nini nini. Ya tatu, kuna wengine wanakuona tu, kukuona tu unatembea kanisani. Ndio nikaambia mama aketi haraka msimwangalie. Niliona vile tu alinitupia jicho kwa macho hivi kanisani, nikajua ananichukia. Tayari uko na shida na vile watu wanakuona. Hizo shida zote tena kwa nyumba mahali ungepata starehe, unaenda kujiletea stress ya nini? Ambia mwanamke mwenzako, wacha stress. Anaharibu uhusiano wa familia na watoto. Watoto wanakosana na wazazi. Twende jambo la pili, destabilize financial instability, income.
Shida tulio nayo ya kiuchumi, nimekuja nikiangalia maduka yamefunguliwa. Kwani nani alisema maduka yote yamepakana kuanzia hii lami mpaka Eldoret Town ni za wenye wamefungua leo, ni za watu wa kesho? Kwani uko na pesa kuliko wa Sabato? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni watu wachache. Bwana wa Sabato asifiwe. Oh, hiyo yenu. Yaani Bwana muumba mbingu na nchi, ambaye aliziumba mbingu na vyote vilivyomo. Zaburi 24 akasema dunia ni mali ya Mungu. Dunia na vyote vijazavyo mpaka wenye wako ndani ni mali yake. Yaani baba yako anashinda Ruto. Yaani Ruto president anategemea baba yako wewe. Mtumishi wa Mungu. Ruto president anategemea baba yako. Si yetu, mimi si baba yetu, mimi sijui wewe. Mimi ni baba yangu. And that is why Muislamu mmoja tulibishana kule Mombasa akiniambia, "Aki nyinyi wa Kristo mko na ubinafsi." Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia ati mnasema Jesus Christ is my personal savior. Yaani mnataka akuwe personal mmoja pekee. Nikamwambia wewe, that is the difference. Hiyo ndio tofauti kati ya Wakristo na Waislamu. Kwa nini? Jesus is a personal. Mama, huyo ako wapi mama mchungaji? Halo? Uchungaji ni wa Pastor To peke yake, na ni Ukristo wake. Usipomshika huyu Yesu, hakuna siku utasema mimi ni pastor Yesu akikuja. Anajitetea kama yeye, kama ako na dhambi zake atajipanga. Na wewe ujipange. Watoto, Ukristo uchukue Yesu wako peke yako, usichukue na mtu. Ninaongea juu ya Mungu ambaye ni baba yangu. Imagine baba yako wewe personally anashikilia kila kitu. Ati alafu wewe unauza kibanda cha mboga, alafu unaenda supermarket ya mwingine wa Sunday kwenda kununua vitu. Seriously? Huyo ni Bwana wa Sabato. Mko pamoja na mimi? Inatakikana wa Sabato wote, vibanda vyote kuanzia town mpaka hapa supermarket na petrol station ni za Wasabato. Sasa tutafanya nini? Mtafanya hivi. Jambo la kwanza, lazima ukemee shetani katika maisha yako. Jambo la pili, kaa serious. Geukia mwenzako mwambie kaa serious. Imagine wenye mnanunua, mtu unaambiwa si ununue tomato ukiuza, anakuuliza na zikioza zitazoza zikiwa na babako. Si ujaribu, kaa chonjo, fanya bidii. Wacha kukopa. Sikiza vizuri sana. Wale mnaofanya kazi pamoja na mimi, wacheni loans. Loans ni nini? Ni kwenda kutumia matumizi yenye ungepata kesho na kesho kutwa utumie yote leo. Lakini si nilikuwa nataka we unachukua loan. Kitu kingine loan nimeharibu ni hii. Ukienda Safaricom ununue Samsung. Sijui ni gani, sijui. Ununue Samsung. Nilienda na rafiki yangu akaenda akanunua, kalikuwa kanaitwa A what? A12 kama ngapi? Nikamwambia hebu angalia online, ikawa ni 13,000. Akasema lakini sasa siwacha tu ninunue ya Safaricom. Si mimi nitalipa tu sijui shilingi elfu ngapi, alafu niwe nikilipa kila siku sijui 100 sijui 50. Hiyo ni kosa la Kristo kutufanya hivyo.